Unamwambia mimi mgonjwa, mgonjwa. Hali yako ya sasa umeiona? Umeiona? Biblia inasema hivi, imani ni kuwa na hakika na hali yako ya sasa. Eti Biblia inasemaje? Basi imani ni kuwa na hakika na hali yako ya sasa. Kumbe inasemaje? Hebu tuseme wote, 2 3. Basi ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hivi kuna mtu amesema au hajasema? Alikuwa hajaelewa. Hivi imani ni kuwa na hakika na mambo yako ya sasa? Imani ni kitu gani? 1 2 3. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hivi sikiza nikwambie, kuna shida gani kama sasa hivi nauza vitumbua, ila moyoni mwangu ninajiona ni mfanyabiashara mkubwa nitakayeuza vitenge vya jumla, na hapa natafuta msingi tu. Kwa hiyo wale wanaoniona nimebeba vitumbua wanaona hali yangu ya sasa ni vitumbua, lakini mimi nina matarajio ya kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa. Hivi mimi nina shida gani ya kuchanganyikiwa? Kwa sababu pale panapowachanganya wengine, mimi ni njia tu napitia. Hali yako ya sasa isikufanye uue mwendo wako wa mahali unakoelekea. Hali yako ya sasa kijana isivuruge imani yako. Hali yako ya sasa isikupe jina na wengine mnaitika kwa sababu ya hali ya sasa. Mimi wewe maskini abe. Na wakati mwingine unajiita mwenyewe, wadi umesahau kusema mimi naitwa Yona, unasema mimi maskini. Hatuishi kwa ajili ya hali ya sasa. Tunaomwamini Yesu tuna matarajio moyoni, na kwa sababu ya hayo matarajio maisha yetu yana amani, maisha yetu yanasonga mbele. Kuwa gerezani leo haimaanishi sitakuwa waziri mkuu. Kufa leo haimaanishi sitafufuka. Yesu alijua hali yake ya baadaye, alikuwa na uhakika na matarajio alionayo. Yeye alijua atafufuka. Wewe unajuaje? Kuna watu mko hapa, hali yako ya sasa inakwambia utakufa. Hali yako ya sasa inakwambia wewe ndoa itakufa. Halo, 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 haleluya! Hali ya sasa inaweza ikawa jiwe juu yako, jiwe la kukukamata kabisa kabisa, eh? Hali ya sasa inakupelekea uanze kugawa wosia kwamba mimi naona kama kuna mchungaji mmoja anasema mimi raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Kwa hiyo sasa hivi hapa niko 50-50, yani mguu kama unafanya hivi na sita niingie, naenda mbinguni, nafariki, we nafariki, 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 nafariki. Hali yako ya sasa inakufanya uinue mguu wako kwenda wapi? Nafilisisika, na nafilisi, na nachika, na. Jirani yako mwambie huo mguu unawapeleka wapi? Haleluya! Lakini majayanti wa imani, haijalishi saa hii hali ikoje, lakini wao wanasonga mbele. Biblia inatuambia waambie wana wa Israeli, nyuma ni mwiko, twende mbele yako mambo tumeandikiwa. Wewe kama nia yako ni kuwa tajiri mkubwa, haijalishi saa hii una madeni, endelea kuamini, yako majira utainuka. Endelea kuamini na kamtaji kadogo ulichonacho, endelea kuamini na hiyo hela ndogo ulionayo, yuko Mungu atakuinua. Hali yako ya sasa isiwe jiwe la kukuzika, isiwe jiwe la kukandamiza. Na wakati mwingine ukitaka usiwaelezee watu hali yako ya sasa, waambie unavyoamini kwa ajili ya baadaye. Usitembelee hali yako ya sasa, tembelea yale unayoyaamini yaliyo mbele yako. Na ndio maana tukitembea ndani ya Yesu, wengine wanatuona maskini, sisi tunaona tumetajirika kwa mengi, tunatembea tuna raha. Wengine wanaona kama tunapotea, wengine wanatucheki hivi vijana wanaona tunapotea, sisi tunaona tuko kwenye njia sahihi. Haleluya! Kwa sababu tuna Mungu anaweza kubadilisha mambo. Mtu mmoja sema amina, amina.
Jiwe la tatu, naona mawe matatu yatoshe. Jiwe la tatu, jiwe la tatu, wanavyosema wengine juu yako, hilo ni jiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi wengine wanasemaje juu yako? Tukianza na wale marafiki zako, tukianza na wazazi wako, tukianza na majirani, wanasemaje? Pale kazini kwako wanasemaje? Wanasemaje? Walisemaje juu ya Yusufu? Walisemaje juu ya Yesu? Walisemaje? Wanasemaje juu yako? Hilo ni jiwe. Wengine mko hapa mnatembelea maneno ya watu. Ehe. Wamesema mwaya sina sauti ya kuimba. Napenda kwaya ila sina sauti ya kuimba. Ndo walikuumba. Wamesema sijui step nikicheza kama narudi. Wengine mnakonda na kukonda kwa sababu ya jiwe la wasemavyo wengine. Wamesema sina shape, kwa hiyo siwezi kuolewa. Umekutana tu na dume moja limechanganyikiwa, limesema shape yenyewe shape utakuwa wewe umekaa kama simbilisi. Basi wasemavyo wengine, mimi tena mimi wakuolewa sisi mwaya, kuna wenzetu wana shape. Unajiondoa mwenyewe kwenye gemu, wanavyosema wengine. Haleluya! Wanavyosema wengine juu yako. Wengine wanajua kuchambua, wanasema nywele zenyewe angalia ni kipilipili, kipilipili chenyewe, yani yule mdada ananiuzi, pua lile, hali uongo lile, jinsi wasemavyo wengine. Na unajua wengine wanavyosema huwa hawachagui wasemeje. Kama Yesu tu walimsema wewe ni mkuu wa mapepo, we nani? Who are you by the way? Unataka watu wakusemee vizuri, who are you? Eti kuna mchungaji anataka asemee vizuri, we nani? Chisongela, who are you by the way? Yesu mwenyewe alimwambia wewe ni mkuu wa mapepo, una pepo mwenyewe, alafu wewe mwenyewe tena unaonekana ni bosi wa mapepo. Yesu. Alafu unaamua kabisa maneno ya wengine yawe jiwe lako. Yaani umesuka, ulitegemea wakwambie hongera. Ndio tunakaribia kumaliza ibada hapa, hakuna mtu amekuuliza ulisukia wapi. Yaani umepiga mwisho wa begi, ulidhani watakuja wakwambie hichi kitenge ni cha Korea, ni cha Marekani. Alafu ndio tunamaliza ibada hivi, wanabonyezana wanasema lile linatoa rangi lile, wasemavyo wengine. Ndio umeenda chuo kikuu unadhani watakwambia hongera, ndio kwanza wanasema kinajifanya siku hizi kinatoka chuo kikuu, angalia kinavyotembea, miguu kama imeazimwa. Wasemavyo wengine. Umejaribu kuimba sasa kwenye kwaya yenu, ndio unapiga wimbo na sauti leo umeona umeikomesha. Wanabonyezana wanasema angalia, yani lile linavyoimba vile, angalia mapengo yale, angalia meno. Wasemavyo wengine. Umeolewa sasa ndio unajibebisha na bebi wako, unajaribu sasa kuonyesha upendo, si mahaba. Majirani wanasema limbukeni hao, tulijua tu. Waangalia hamna lolote. Wasemavyo wengine. Kuna watu hapa mmeharibikiwa, wengine mmeacha biashara, wengine mmeacha mlichokuwa mnafanya, wengine mmeacha kuimba, wengine mmeacha kumtumikia Bwana, wengine wasemavyo wengine. Tikise tena jirani yako, mwambie hivi wanasemaje vile? Mwambie nikumbushe juu yako wanasemaje? Hivi hujawahi kusikia mtu anasema yani anataka kufanya kitu anachojisikia ni furaha, lakini pia kitu ambacho kinamtukuza Bwana. Wengine tu mnaogopa hata kuja kushika maiki hapa muimbe kwa sababu ya watu. Unasikia sasa nikishika maiki watasema mimi kihelehele, mimi kihelehele, wasemavyo wengine. Wengine mko shuleni huko, unaogopa hata kujibu maswali ya mwalimu unayajua, unasema darasa litaniona kihelehele, wasemavyo wengine. Na wanadamu inaonekana kwa asilimia kubwa wanapenda kuishi kwa ajili ya maneno ya wengine. Kwani hamko hapa mnaenda kuuliza watu eti nimefanya vizuri, unaonaje pale leo? Eti nimevaa vizuri, nimevaa vizuri. Unaenda kwa jirani yako, jirani mwenzio, nimevaa lile gauni la harusi, sijui ndio hivi hivi. Unaambia nimenyoa sasa sijui inapendeza Anakwambia na kichwa chako hicho kama mjusi ulivyonyoa, rafiki yangu, shoga yangu, unaanza kupata pressure, unaanza kutembea kama mjusi hivi, unasema na wigi lako he, basi na umama na wigi tatizo. Wasemavyo wengine wanakuangalia hivi, wanakuchambua. Waambie kaeni